Miaka michache iliyopita katika ukuaji wangu nilipata kujifunza vingi sana, sababu nilipenda mno kujifunza. Nilijifunza kwa misemo, vitendawili na hata makosa waliofanya vijana wenzangu niliyopata kupevuka nao sawia katika kipindi kile cha ukuaji. Niliweza kung'amua vingi, lakini kikubwa zaidi thamani ya mtu juu ya uwepo wa mwingine, maisha na tamaduni zilizopatikana katika mazingira yangu husika. Vijana wengi kwa nyakati za kileo tumeelemea mno katika pande moja tunayoamini ni mwanga wa chemli, kumbe moto mkubwa uliozingira fikra zetu waweza poteza matumaini yetu. Ni sauti ya manunguniko isiyotaja herufi yoyote ya kueleweka masikioni. Kilio hiki hakikuwa kero, bali ni furaha na ishara nzuri kwamba kuna kiumbe mwingine ameingia duniani. Furaha hii huenea pande zote mbili, yani kwa baba na mama waliofanya makubwa ili kukuleta wewe duniani. Laki mtu halimtapishi, bali humpa tu kigegezi, kwani haikuwa uchungu wenye kuumiza, bali ni uchungu adhimu, uchungu wa kukuleta wewe hapo duniani. Wazazi wetu ni kama nuru mbele yetu zinazomulika popote penye ukakasi, ili mimi na wewe tutokwe na kiza mbele ya macho yetu. Wazazi wetu hawahitaji dhahabu, wazazi wetu hawahitaji rubi, wala wazazi wetu hawahitaji mali yoyote, bali baba na mama wanapenda zaidi uwepo wa heshima na uthamini wa kweli kutoka kwenye nyoyo zetu, mimi na wewe. Asikwambie mtu, hakuna kitu chenye thamani katika hii dunia kama wazazi. Hivi je, ulishawahi kuwaza hata kwa dakika kadhaa ni wapi ungelikuwa leo hii kama mama angeliamua kutoa au kuharibu ujauzito wako? Baada ya kubeba miezi 9 na kukuzaa kwa uchungu, bado hakukuchukia, alikupenda kukufanyia kila ulichohitaji pindi ungali bado mtoto. Unadhani ni kipi unachoweza kumlipa mama yako leo hii kama si heshima na kumtendea kila lililojema? Kwa mapenzi yake Mungu, wapo waliopishana na mama zao, yani mtu kazaliwa na mama yake akafariki hapo hapo. Je, unadhani mtu huyu hakutamani walau kunyonya titi la mama yake? Ama je, mtu huyu hakutaka kujigaragaza katika miguu ya mama yake? Sasa vipi leo hii kwa mimi na wewe tuliobahatika kubembea katika migongo ya mama zetu? Ni mimi na wewe tuliopata bahati ya kukumbushwa kuoga kipindi kile. Kwa karama na bahati hii tuliyoipata, je, tunawafanyia vyema wazazi wetu? Usimtupe mama sababu ni mlemavu, usimtenge mama sababu hana elimu. Thamani ya mama ni kubwa kuliko kitu chochote hapa ulimwenguni. Kamwe usije kukubali chozi la mama lianguke kwa sababu yako. Je, kauli ya mama inaheshimika au ndio tunasimama kifua mbele kwa kusema, "Bwana kama ungechelewa kidogo tu ningekuzaa mimi"? Popote pale ulipo, ya kupasa ufahamu, kuna watu wanatamani angalau wapate ule mwongozo wa kuambiwa fanya hiki, acha hiki. Wahenga wana msemo mzuri unaosema kipendacho moyo ni dawa. Tuwapende wazazi zetu, ama hakika wao watakuwa tiba kwa vidonda vyote tutakavyovipata kutoka kwa walimwengu. Kama unaye mama, ni bahati mujarabi hiyo, itunze vyema ndugu yangu. Na kama alishatangulia mbele za haki, basi tuseme inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Jina langu ni Clement Robert. Kwa hii na makala nyinginezo kibao, pitia katika YouTube channel yangu ya Clems TV. Uwe na siku nzuri. Kwa heri.